Njoo hapa. Njoo. Wewe mke wangu, mbona sikuelewi? Jana umenyaga kuwa naenda msibani. Tokea asubuhi mpaka leo asubuhi ndo narudi. Kutwa nzima nipo peke yangu. Alafu leo hii unapita tu unaingia ndani bila hata kunisalimia. Kwa maana unioni ama ni dharau?
Hapana mmangu, sasa za kijana sina moja nimekuwa muda msibani jamani. Sasa hata muda nauli. Sina kuja shughuli hapo bwana. Ai, nikakuta watu kwamba wanacheza na timu nikasema usinitanie bwana eh. Na mimi nikaingia kasema nikacheza nikacheza nimecheza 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 mpaka basi. Mama akaanza kushangaa, mama unaweza unaweza unaweza, akasema usinitanie. Nikavua kijana chenyewe kana kanichanganya. Nikatupia huko. Mama nikacheza nikacheza na kijana napicha nikavua mchupa wenyewe nikamtupia juu nani sio mpata usoni mama nilicheza. Yaani nimecheza.
Wewe.
Eh.
Kwanza kuniambie ulikuwa unacheza uchi.
Hapa cheza uji nilikuwa najificha hata hajaona mume wangu.
Kwa hiyo wewe unataka uniambie kwamba mtu anaweza akatoa kijola, akatoa na chupi, alafu pia akawa anacheza bila kuonekana viungo vyake vya ndani.
Hapa cheza uji nilikuwa najificha hata hajaona mume wangu. Kweli hata hajaona. Nilikuwa najificha. Eh, halo. Eh, naambia shoga yangu. Nakuja sasa hivi, nakuja sasa hivi, nakuja.
Wewe, haya, unaenda wapi?
Unakwenda yangu. Kumbuka muda uko na mwagalazi pa. Yaani leo ndo naenda kulipa fadhila.
Unaenda kulipa fadhila kivipi tena?
Mume wangu bwana nichelewesha, mimi nataka niwe kwenye shughuli.
Wewe mke wangu, wewe. Watu wanaona hela, mimi nimepatikana hapa. Unajua ndugu yangu, yule mwanamke hata simuelewi. Inafikia kipindi nakuwa nachoka na manyanyaso yake. Kama nilivyokuambia, yeye ni kila siku ni mtu wa mashughuli, kila siku shughuli shughuli na yeye. Na kama unavyojua ndoa zetu za Kikristo huwaga kuna changamoto mkitaka kuachana, na tumefunga pingu za maisha. Hata sijui na mkwepaje yule mwanamke.
Ndugu yangu, iko ni kipengele. Ni kipengele haswa, na miongoni mwa changamoto za ndoa pamoja na hizo. Unakumbuka mke wangu naye kipindi kile namuoa, baada ya miezi kadhaa mbele alikuwa analeta tabia kama hizo. Mashughulini ananiletea mashoga ajabu ajabu pale nyumbani, Kiswahili kichafu. Nikashindwa kuvumilia kama mwanaume. Unafikiri hata familia yangu itanichukuliaje? Na leo upuuzi kama ule. Nikapiga nikatimua. Kwa hiyo wewe unapokuniambia hivyo, tabia kama hiyo sio ya kuivumilia. Atakuja kukusababishia matatizo. Wanawake unawajua akili zao ni ndogo sana, na sisi wanaume tumeumbwa kwa control. Kwa hiyo inabidi umcontrol. Ukishindwa kumcontrol, mtimue. Asisumbue akili ndugu yangu.
Kwa hiyo nimeamini wanawake tuishi nao kwa akili
kabisa ndugu yangu. Sasa kwa sababu mimi umenisimamisha hapa, kuna misho ilikuwa na wai hapo chini hapa. Kwa hiyo naona next time nikija nyumbani tutaongea vizuri. Maana kuna mtu namwahi hapo ndugu yangu.
Sawa sawa.
Sawa bwana.
Haya.
Kaza bwana, ndondoa ndugu yangu.
Sawa.
Halo. Eh, shoga yangu niambie. Eh, nakuja tena huko, nakuja tena sasa hivi. Nakuja shoga yangu, hata usijali. Shughuli bila mimi itafanyika kweli jamani. Nakuja, hata usijali shoga yangu. Unaenda kuja kwa lazima nitimbe. Eh. Ah, huyo achana naye. Yaani uko yaani lazima nije mimi. Eh. Iko kijana nisikikose iko, maana huko sio msije mkampa Mwajuma nipe huko. Nitakuwa siwaelewi, sijui mmenielewa kipengele hiko, mniwekee kijola changu nakuja. Eh. Sasa hivi mbona yaani sielewi sasa hivi. Yaani napotoka hapa wiki sijaa nyumbani nipo kwenye hilo nilikose kweli jamani. Ah, sikose. Yaani bado nisimpikie mume wangu ila nije huko tu kwenye shughuli eh.
Kama nilivyokuambia kijana changu simpe Mwajuma nipe. Nikikute kwako, nisimpe mtu yoyote ujao changu. Haya sawa.
Kazi ishaanza kuwa ngumu.
Odi.
Karibu.
Mambo kaka.
Poa mzima?
Samahani kakaangu. Hapa nimepotea. Nilikuwa naulizia kwa mama Kevin. Unapajua?
Mama Kelvin? Yupoje hivi maana yake Mama Kelvin mtani kwetu hapo wengi.
Ni mwembamba, mrefu afu mweupe.
Ah, huyo bwana anakaa hivi maeneo ya bondeni hapo, kuna nyumba moja ipo hapo chini, nyumba fulani nyeupe nyeupe hivi. Ukikata bondeni hapo kuna kikona fulani hivi cha nyasi nyembamba nyembamba hivi, unapitia kwa hapo chini ndo kwake.
Oh, asante. Ila samahani. Nilikuwa na shida ya maji.
Maji? Una kiu? Au maji ya kunywa?
Ya kunywa.
Na masiara sana. Vipi, unataka maji ya mvua, ya baridi au vipi?
Hamna, ya kawaida, mvua na baridi sana.
Haya sawa. Ngoja nikakuchukulie. Oh, yo yo.
Mume wangu. Vipi tena? Unaletea vimalaya ndani humu jamani?
Malaya tena?
Mama nyumba tu siku mbili na shughulini huko kukaa wiki tu, ushaenda kuleta vinyakea vyako hivi.
Mbona ongea kama wewe muuni muuni hivi, kama unakula kibange. Vipi wewe? Kwa hiyo mtu asipite njia akaomba maji nikampa maji. Kwanza ni malaya wangu.
Ndio. Yaani kutoka siku mbili sana kwamba sikupendi, nakupenda vizuri, yeye ndio mambo ya shughuli tu haya.
Sasa sikia. Usipende kuongea kama mvuta bange. Umeelewa? Kwanza wewe umetoka wapi?
Nimetoka shughulini.
Shughulini? Ndio siku mbili nzima?
Ndio, wewe ndio siku mbili tatu tu hizi ushaanza kuletea mara ndani humu.
Angalia wewe unamwelewa? Ndio sisi ambao tumeoa wanawake ni ewa. Hata huyu ndo mwanamke ewa. Hata ujinga.
Kwa mimi mwanamke wa mama yako nani?
Hapo usipende kutukana. Sasa mimi naenda kuchukua maji, alafu na kesi na wewe tulikuwa tuimalize. Maana siku mbili nzima hujala nyumbani. Wewe vipi sasa?
Afu nimekumbuka. Nina shughuli. Fanyeni mambo yenu kila kitu mkishamaliza, mkumbuke kufua mashuka tu.
Wewe njoo kwanza. Hey.
Kakaangu, maji tena kunywa kwa Makeli. Unaona mambo yashakuwa mengi. Kwa heri.
Na kwa kama maji kwa Makeli, maana yake hapa ngitukuta ndani. Kama Mungu. Sasa hivi kumchukulia maji kama imekuwa kesi. Mbaya.
Allah. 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 Kaka, unajua nimekushauri kwa muda mrefu sana. Kuhusu huyu mkeo unaishi naye humu ndani. Nacho kukwambia, wahenga wanasema kisicholika hakiliki. Huyu mwanamke sio wazi yako kaka. Anakudhalilisha tu. Yaani yeye mwanamke kila siku ni mashughuli. Yaani sijui kama mnakaa ndani mnapanga maendeleo yenu.
Alafu kingine sio mashughuli kwamba anaenda anaangalia tu, anacheza tena kucheza kwake yeye anacheza hovyo. Tena hana aibu, hana mshipo wa aibu yule mwanamke. Na nakwambia juzi amekuja hapa. Alikuja hapa kwa story, sijui ameenda kwa shughuli, sijui ya wapi huko. Kwanza alinyaga labda msibani. Mwisho wa siku kutwa nzima hajawahi kuwepo, yaani mpaka usiku unaingia, hayupo, anarudi asubuhi. Anarudi asubuhi ananikuta kwenye kochi nimetulia namsubiria, alafu anipita naingia ndani tu. Nikamsimamisha nikamuuliza baba ulitoka hapa? Ananiambia oh, Mimi nimetoka kwenye shughuli, halafu alipokuwa anamshibai bwana kuniambia, oh, nimefika pale, sio nimenogewa, sio nini, nikaona watu hawajui kucheza, mara akavua mjiona kaeka pembeni, mara yeye kasema kidogo, mara akaona watu wanapiga shangwe sio nini, akaona siwezi kukosa pointi tatu. Akavua mtu mmoja akamtupia mtu sio. Sasa wewe mwanamke wewe msisambuaje tu? Yaani mimi kitu ambacho nachoniambia, mimi kinaniingia akilini haswa. Na usijione sikitendei kazi. Mimi baba nina mipango yangu. Mimi kama joka mwenye sumu kali, naenda kitekniki bro. Muda wowote namgonga, namwachia madhara, naondoka. Yaani yule nakwambia hivi, wiki mundani ya malisi. Wow. Sitaki masiara.
Hao ndo maamuzi ya kiume sasa. Ulikuwa unachelewa wapi? Yule mwanamke hakufai kaka. Yaani ungemtoa mapema tu. Wewe ndugu yangu nakonda, ulikuwa hivi mwanzoni.
Kweli bwana, sikuwa hivi bwana. Mimi kochi zima ngwanenea.
Sasa ili kochi nakumbuka nakuja hapo unakaa peke yako.
Angalia sasa hivi. Sasa tukiwa nimemuoa mwanamke majanga tu. Ndio nini?
Ondoa ndani. Hataki kumuona huko. Inawezekana unateseka bwana ndugu yangu, mimi nipo hapa. Wanawake kama hawa sio wa kuishi nao, wanakurudisha nyuma kimaendeleo.
Kwa hiyo shemeji, unataka mimi niachane na ndugu yako eh? Maana usitoke muda ule. Achana naye, sio mwanamke hafai, sijui nini na sijui nini na nini. Unanitaka wewe? Kama unataka sema. Maana unaweza maneno tu hapa, achana naye, hakufai, sijui nini na nini, sijui na nini, maneno mengi. Kama unataka wewe baba niambie.
Wewe, hebu acha wala maneno yako ya ovyo ovyo. Usimtukane shemeji yako. Wewe umeingiaje ingiaje humu ndani? Eh? Umeingiaje humu ndani? Mlango huo ndio upo wazi. Ule wa nyuma nimeufunga. Wewe umepitaje pitaje?
Haujafunga na kule wazi pia.
Au sio? Haya, eh? Kuna kitu nikwambia hapa, unisikize kwa makini. Utindo wako wa ubongo atakuwa ukae sawa.
Nakusikiliza.
Sawa? Sasa unapenda shule?
Tena sana napenda. He.
Yaani na mpango nataka nikufungie matarumbeta, au sio? Nikufungie matarumbeta hapa, waite mashoga zako.
Timu nayo kubwa utatuona. Kama tulivyofanya huko na leo tukuonesha.
Timu kubwa.
Eh.
Timu.
Timu kubwa.
Timu ya kazi kazi.
Eh.
Sasa kabla ya hivyo, ndio sasa twende nyumbani kweli. Kesho jiandae, chukua nguo zako zote, maanake tunataka kule tupeleke hizo nguo kama msaada. Uende nyumbani. Tumeelewana? Uende nyumbani kule, alafu baada ya hapo tukamalizana mambo ya kule nyumbani, nitakuchukua nitakupeleka sehemu ya kununua nguo, supermarket ya nguo. Unaenda kufanya showroom. Showroom au shopping? Maana showroom usema magari. Shopping bwana. Kwa hiyo nitakufanyia shopping, mtoto unapendeza. Sio tumeelewana eh?
Eh, nimekuelewa.
Kwa hiyo kesho nyumbani.
Sawa.
Yaani
Rafiki yangu sasa nikakukuta. Mama yangu wewe kwa nikaa. Shemeji. Kumbe upo za size. Kwa hiyo shoga yangu, nina badei yangu. Yeye nataka nikualike shoga yangu ulivyosambula kwa bibi Mbwela. Na mimi nataka usasambule hivyo hivyo tena
Shoga yangu usijali.
Tena nataka kulipa usasambule vizuri.
Yaani mimi unilipe? Sitaki hata mia yako shoga yangu. Bure bure kabisa nisitaki hata mia.
Uwe shoga yangu siniambie.
Mbona unapiga piga makelele kama nyezi? Wewe unataka uende wapi?
Sasa nakusunajua pale niko kwa shughuli hapo kuna birthday huko.
Birthday yangu.
Wewe mpumbavu nini? Yaani wewe kila siku hapa ndio wewe kutoka toka kwenye shughuli. Wewe zima data. Njoo. Njoo. Wewe zima data mpumbavu.
Shemeji.
Hebu kama tuwafunge hapo. Funga kamba.
Shenzi, wewe ndio upumbavu hapa.
Yaani wewe usijifanye taira.
Wewe kazi unayo leo. Leo umeivamia mtumbwi wa vibwengo.
Piga kamba wewe hapo, wewe kokote utakaa hapa. Funga mlango.
Sasa nitakukojoa.
Shenzi.
Uchoko kwa watu. Hata kunywa utakunywa hapa.
Utakaa hapa hapa leo.
Allah. Allah. Allah.